Nyanya. Wanyi mwanangu, kana nimekuona, andani nimekuona, anachunga nimekuona.
Unaangalia Katavi Drama Show.
Mpenzi watazamaji wa Mpanda Cable, hii hapa ni Katavi Drama Show. Tunawakaribisha kwenye show namba 1 katika manispaa ya Mpanda, Katavi. Kuwa namba 1, tazama show kali, tazama show ambayo inakuja kukuletea vitu moto moto, kwa sababu ndani ya wiki hii kulikuwa na vitu vingi. Kulikuwa na swala la Mei Mosi, kulikuwa na Idi, kulikuwa na Pasaka, vitu vilikuwa vingi sana.
Wewe, ni maisha kipindi kimeshaanza.
Lakini sasa ulikuwa uko wapi? So mko umejifunika hivi likoti lao utafikiri sio kwa mtu linasubiri ndizi, si ndio wewe mwenyewe? Subiri kwanza.
Watazamaji,
Karibuni sana wapenzi watazamaji. Jina langu naitwa Adat. Drama Boy, wengine wananiita Drama Boy. Karibu sana kwenye show number 1 katika manispaa ya mkoa wetu wa Katavi. Big respect Brother Muna. Big respect Mr. Kiragula. Tunakwenda kuanza show ya kibabe. Tulia sebuleni mwako. Mpanda HD Cable.
furaha yako sebuleni mwako.
Hebu changamka bwana, Mpanda HD Cable.
Furaha yako sebuleni mwako.
Haya, twende kazi, nimekuachia.
Nilikuwa najua bwana kipindi labda kwa kijaanza mwenzangu, kwa sababu umelogwa wewe. Hivi una akili gani?
Aendelea, endelea, endelea.
Kwa majina naitwa Hussein Rajabu Rashidi. Walio wapenzi wangu wanapenda kuniita sana Kinguti, mzee wa misungaro. Usinisungare, tusisungarane, tuko pamoja na wala msikae mbali.
Wewe unaongea Kiswahili bwana. Sio kazi yako kutafuta habari, hii ndio kazi yangu mimi. Si hapa
Mimi natafuta habari, wewe una exit, una nani, unairuhusu. Wewe una akili gani wewe?
Haya, nairuhusu haya, soma habari.
Sasa subiri sasa. Mei Mosi, siku ya wafanyakazi. Sisi wafanyakazi, ilikuwa ni siku yetu, siku ya wafanyakazi. Sasa je, kwa nini iliitwa siku ya wafanyakazi? Nisikuchoshe, usinichoshe. Yaani nisikusungale, usinisungale, wala tusisungalane. Ruhusu habari wakaone.
Kwa hiyo kwanza hiyo Mei Mosi ilikuwa imekaaje kwanza? Ina maana ilikuwa mambo ilikuwa ni spidi ya kufa mtu. Au ilikuwa kwaje?
Jamani,
Au twende tukaone kwanza alafu tutarudi.
twende tukaone, afu tutarudi. Mambo ya Mei Mosi.
Ah, hiyo. Mei Mosi hiyo. Walimu wa madokta wakulima hapo kwenye Mei Mosi.
Si wafanyakazi.
Mabodaboda.
Ni wafanyakazi.
Wote hadi sisi.
Aya, wafanyakazi.
Wote ilikuwa Mei Mosi nya kwetu. Tukaone kilichotokea kikubwa zaidi ya yote. Ni hapa, si ndio?
Click nani ziti hapa.
Najuta, ni jina langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vi ha, Mungu wangu, najuta, ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa,
Hiyo jibu ni kweli kweli. Wow. Umependeza sana.
kinachonishinda
Leo tuanzisha bendi.
nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia?
Sauti hii. Ama iwe wa bendi. Washa we.
Nachoka kabisa,
Unachokaje?
najuta, ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vina, jina langu ni lenye rangi ya chungwa.
Aujuti. Kama mme umeshampata. Ni mambo ya sasa nani?
Mme wangu, mme wangu, kulikoni?
Unajua kuimba?
Eh,
Sana.
mme wangu, sikiliza kwanza nikwambie.
Sauti unaona ni nzuri, tunaanzisha bendi hapa.
Mme wangu, tangu ulivyoondoka jana Mei Mosi, umelala ndio na huko kwa mme wangu, unakuja saa hizi saa 6 kweli?
Mambo yalikuwa yalivyoenda. Unajua sisi walimu tuna maisha mazuri. Na mama akasema mambo yatakuwa mazuri. Sasa mambo yalikuwa ni mengi kwa sababu sasa yeye ikalala huko.
Mme wangu, hata kama mambo ni mengi mme wangu, ndio ulale na huko huko.
Si Mei Mosi, siku ya Mei Mosi bana. Mei Mosi inaashiria watu Kama tulikula kule kule, tukakula kule. Sasa chai yangu nimepitia msikitini. Yaani mambo
Kwa hiyo mume wangu na shati nyewe kumevaa liko wapi mume wangu?
ya Mei Mosi, mke wangu, mbona siku ya wanawake duniani? Nilikubugu. Nilikuacha nikasema siku ya wanawake wa enjoy. Na mimi Mei Mosi nikasema sema tu shit. Mei Mosi imeenda na viatu, imeenda na shati, tai, Mei Mosi.
Kwa hiyo mume wangu na viatu umeviacha huko, viatu vimeenda wapi?
Mei Mosi.
Na hiki umetoa wapi? Hiki kiatu.
Nimepitia msikitini pale, nimepita msikitini kabisa nacho hivi kasa.
Ukapita nacho, ina maana umeiba.
Nimechukua walimu leo tukawa walimu,
Umechukua ndio uliwekeza kule. Mume wangu, mwalimu mzima mwalimu, ona umekuja bila shati mume wangu.
Yaani
Bila viatu. Si mambo ya aibu haya.
Mei Mosi, yaani
Mama, kuna Mei Mosi ya hivi.
mbona siku ya wanawake sikukumbuka si mke wangu.
Siku ya wanawake duniani mimi nilienda, sema tu nilichelewa, nilipitia kule saluni.
So sasa kwani wewe ulishindwa kwa kala sauri kama
Na saluni nilienda, sema kulikuwa kuna wateja wengi. Ndio maana nikaja saa 12.
leo na kule foni ilikuwa nyingi mke wangu foni.
Kwa hiyo ina maana wewe Mei Mosi ndio ukalale na huko kwa mume wangu, baba watoto.
Yaani nikasema basi.
Mimi kama nilivyo tuachane.
Hey, shit, yaani wewe una akili gani?
Unipe talaka mume wangu.
Mimi najua kuoa, kuacha. Siku ya wanawake mimi sikukumbuka. Sikuacha. Free kaza ni siku yao. Najua yaani wanawake wajidai. Na sasa Mei Mosi mwalimu professional, this is the nani that because something if something the men is there nani siku zote zilizobakia hizi kuacha siku ya wanawake zilizobaki zote siku ya wanaume. Na kutokana na mambo ya Mei Mosi mambo mazuri mazuri ikasema good idea because very good nice.
Kwa hiyo mume wangu ina maana unalipiza?
Si uwazi na utandawazi wangu.
Ina maana unalipiza, nimekwambia mimi nilipitia saluni mume wangu, wewe unaelewa.
Basi mambo ya Mei Mosi si kwa nini nilipize mke wangu?
Ina maana unalipiza.
Mimi kweli naweza kalipiza? Hamna. Siwezi kulipiza.
Basi mume wangu nami nasubiria siku ya wanawake duniani tena ikifika. Nitalala huko huko wiki nzima, nitakaa huko huko wiki nzima.
Mimi mbona sijakaa wiki nzima?
Sasa si umelala huko huko? Na mimi ningelala huko huko.
Nani afisa elimu alinipa kazi ya kwako nani kwa vitu pale.
Usiku. Au mume wangu siku hizi ni mwizi.
Hey shit. Mke wangu. Mimi
Unaweza ukawa unajifanya mwalimu mchana.
awapi.
Alafu usiku sio wazuri kabisa mume wangu.
So watu wazuri watoto. So watu wazuri.
Unaona raha ya pombe mume wangu. Sasa mume wangu ngoja nikufungie. Lala umo umo. Kwani nimechoka. Nimechoka kabisa.
Sasa
Sasa kwa staili hii, manake mimi kwanza walimu wote mimi nawaheshimu kwa sababu walimu wana kazi ngumu sana duniani kutufundisha, kututoa kwenye ujinga, kutupeleka kwenye kupata maarifa. Lakini sasa kwa staili hii kwamba hata nyumba tu ya kujenga imekuwa mtihani, yaani tu mlango tu unafungwa natumia kamba kiunoni au kamba kwenye kiatu ndo unafunga lock, alafu mtu katoka huko amepita msikitini amepita na kiatu. Kaja hapo amevaa koti hana hata shati ndani. Sasa huyu walimu kweli.
Jamani, hii ndo maana ya Mei Mosi kweli hiyo jamani.
Alafu huyu mwalimu ana tabia anasema, oh, mke wangu siku ya wanawake duniani wewe ulipita hivi ukaenda hivi na mimi nikafanyie kisasi akisaidii. Kama mwenzako alienda sijui kwenye Mei Mosi sijui vitu unakuja tu unalipiza. Unajua walimu nyinyi walimu na wafanyakazi wengine kwa visasi sio vizuri.
Hata kama sasa hivi wewe kweli aya alienda na yeye ameshasema alienda ni kusuka. Akipendeza ni faida ya nani? Anasifiwa nani? Inaonekana nani anamjali na anayemthamini.
Lakini mimi nimempenda shemeji, alitoa option moja akasema bora ulewe na nyani.
No ya bali ya nyani wewe ndo unaliafiki.
Sasa amechagua mwenyewe.
Ukusikale mama alivyosema.
Mimi najitolea. Shemeji, kama umechagua kuolewa na nyani njoo na kupeleka hifadhi, nachukua soko ya mtu tunafungia, tunamchukua Mr. Tanapa pale tunafungisha ndoa.
Na akamwambiaje?
Funga ndoa na nyani.
Akamwambia eti eneo la nyani hapo uone kama je utalima mahindi.
Utalima mahindi? Nyani, uliona nyani? Utalima mahindi?
Nyani. Ah, sisi nyani tana manyoya kama haya.
Mahindi. Nazungumzia ulaji wa mahindi shambani.
Sasa yes ndo amechagua kuolewa na nyani. Mimi nitampeleka mpaka Katavi.
Sasa watasaga kweli, watasaga.
Watasaga.
Ongela ila ni sawa.
Ah. Nyani mimi kama kachagua kuolewa na nyani, tunapeleka moja kwa moja.
Unajua hiyo hali yako. Unaweza kusema kama ni mtu mzima, inawezekana na yeye najua Kilagula.
Twende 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 habari. Kilagula amefanyaje?
Kilagula anatakiwa aangalie na watu ambao wananiweka nao studio. Maana Amin nakuja nani kaja kapigwa siku moja huko.
Nisikilize kwa makini mjukuu wangu. Usije ukasema ni babu amekosea. Wakati mimi niko sahihi. Kipindi kinaona ni Alhamisi saa ngapi?
Saa 1 kamili jioni,
Ehe, marudio Jumapili saa ngapi?
saa 6 kamili mchana na saa 1 kamili jioni
Na saa ngapi? Hivyo hivyo, usisahau.
ndani ya Mpanda HD Cable.
Kebo. Furaha yako.
Sebuleni mwako.
Unaangalia Katavi Drama Show.